Baada ya kuwepo kwa tetesi kwamba Al Ahly ina mpango wa kumtoa kwa mkopo winga wake Luis Jose Miquissone, inaeleza kwamba uongozi wa Simba Fasta umemfuata mchezaji huyo kutaka kumrejesha kikosini hapo. Luis ambaye alikuwa mchezaji wa Simba Sports Club kwa kipindi cha msimu mmoja na nusu kuanzia Januari 2020 hadi Agosti 2021, tangu ajiunge na Al Ahly amekuwa hana nafasi kubwa ya kucheza chini ya kocha Pitso Mosimane. Winga huyo raia wa Msumbiji anapata upinzani mkubwa kutoka kwa Percy Tau raia wa Afrika ya Kusini ambaye ndiye mchezaji anayetegemewa eneo la winga. Akizungumza na Sport Extra moja kwa moja kutoka nchini Mali, meneja wa winga huyo Jibril Kante amethibitisha juu ya Simba Sports Club kuwa katika mazungumzo na uongozi wa Al Ahly kuhitaji kumchukua Luis kwa mkopo. Ni kweli uongozi wa Simba unafanya mazungumzo juu ya kumpata Luis Miquissone kwa mkopo ili arejee tena ndani ya kikosi chao. Mazungumzo yanafanywa kwa pande zote mbili za uongozi wa timu na uongozi wa mchezaji. Hakuna mwafaka uliopatikana mpaka sasa, lakini bado mazungumzo yanaendelea. Uongozi wa Al Ahly upo tayari kumtoa Luis kwa mkopo kutokana na kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, alisema kiongozi huyo. Kwa upande wa Simba, meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally alisema masuala ya usajili kwa sasa hatupo tayari kuyazungumzia. Tupo kwenye maandalizi ya mechi zilizosalia za ligi na nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Yanga. Muda wa usajili ukifika kila kitu kitajulikana, alisema Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba ama ndani ya klabu ya Simba Sports. Bana, ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa siku hii hapa ya leo. Kwa hivyo uongozi wa Simba tayari mguu ndani mguu nje, wakihitaji saini ya mchezaji huyo kwa mara nyingine tena kutokea Al Ahly, akija kujiunga na Simba atakuwa basi ametolewa kwa mkopo. Tutaendelea kukujuza undani zaidi wa habari hii pale tu ambapo habari itatufikia na sisi tutakusogezea bila shida ya aina yoyote. Rehema Kavishe langu jina, nilikuletea taarifa hii ni kusihi tu kwamba usisahau kusubscribe kuendelea kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV.